Adui anayezuia uchumi anakupiga, unaanguka, unainuka, mwisho huwa ni mara mbili. Mara ya tatu hawezi kugusa tena maisha yako. Haleluya. Mara ya tatu lazima akuache uende ukawe tajiri. Sema amina. Sema amina. Mara ya tatu lazima aache biashara yako ifanikiwe. Anakuweza pale anapokupiga mara ya kwanza unalala mazima. Anakupiga mara ya pili unalala mazima. Lakini amekupiga mara ya kwanza unasema haiwezekani, unatafuta mtaji, unafungua tena biashara nyingine, anapiga, unafungua nyingine, anapiga, unafungua ya tatu, anakuta malaika wamesimama na mapanga ya moto, anamwambia umezoea, gusa uone. Haleluya. Anakuta malaika wamesimama pale na mapanga ya moto na mishale ya moto, wanasema ulizoea vya nini wanasemaga? Vya nini wanasemaga kule duniani? Vya kunyonga, vya kuchinja uwezi. Sasa chinja leo tuone. Anakuta mwanaume mmoja akasimama na panga ya moto anaitwa Mikaeli, analinda biashara, alafu biashara yenyewe imezungushiwa moto, alafu juu moto, chini moto. Kila wakitaka kupenya wanakuta biashara ina moto. Mteja anatokea kule anakuja kwenye biashara, wanamkimbilia wakamzuie. Wakitaka kuzuia wanakutana na moto, wanapisha mteja wako anakuja. Haleluya. Mara ya tatu hawatazuia kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Lazima ufaulu. Amen. Lazima ufanikiwe. Na tumeanza safari ya mafanikio. Tumeanza safari ya mafanikio. Wachawi wasikie, tumeanza safari ya mafanikio. Tumeanza vita halali kabisa ambayo sasa itawaangamiza wao. Atakayejaribu kupigana hii vita sasa tunaoianza lazima afe yeye, alafu wewe ustawi. Haleluya. Hujawahi kusikia Biblia inasema inafaa mtu mmoja afe kwa ajili ya watu wengi? Huyo mchawi anatakiwa afe. Haleluya, ili watu wengi wakafanikiwe. Punga mkono wako, sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Sema ya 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 ya. Alafu sema fire. Moto ni kwa ajili yao wasiotupenda. Bwana apewe sifa. Tunaendelea na somo. Amen. Tuendelea na somo la nyota. Amen. Tuendelea na somo la nyota. Ila leo nataka niwape andiko moja hivi. Ili andiko nilipigiwa simu, nyumba moja ilikuwa imevamiwa. Haleluya. Kuna familia ilikuwa imevamiwa. Nikapigiwa simu. Sasa nikagundua kwamba ni vizuri watu wakae na baadhi ya maandiko. Haleluya. Andika Ufunuo 11 mstari ule wa 6. Ufunuo 11:6. Iandike vizuri, hiyo nakupatia silaha. Uende nayo nyumbani. Haleluya. Nakupatia nini? Silaha hiyo uende nayo nyumbani kwako. Uwekae nayo. Alafu waje wajitokeze sasa. Waone moto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Binti mmoja akanipigia simu akaniambia kwamba baba, ulikuwa umenipa mafuta yakanisaidie saidie pale nyumbani, lakini akatokea jirani yangu anaenda kujifungua. Anasema huyo jirani akiingia leba leo lazima ajifungue kesho, na watoto wake wote alishajihakikishia hivyo. Sasa wakati nilipoenda hapo kwake nikaanza kumpaka hayo mafuta, nikamwambia leo hii utajifungua. Bwana apewe sifa. Anasema walipomfikisha pale hospitali alafu akaondoka. Wanafika nyumbani anawapigia simu yeye mwenyewe, tayari nimeshajifungua. Alafu anamwambia ninashangaa sana, haya mafuta ulionipaka ni mafuta ya aina gani haya? Haleluya. Kamwambia ni mafuta ambayo yamewekwa wakfu. Amen. Ndio umepakwa. Nilipewa kutumia mimi, lakini niliambiwa ikiwa kuna mtu yeyote anahitaji msaidie, nimekusaidia. Haleluya. Amen. Kwa hiyo kama uko nyumbani unaona mtu ana shida, unaweza ukamsaidia. Sasa naomba mtu anisomee hiyo Ufunuo 11 mstari ule wa 6. Biblia inasema
Amri ya kuzifunga mbingu
Hao wana amri ya kuzifunga mbingu
ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
ili mvua isinyeshe katika siku za unabii wao.
Nao wana amri juu ya maji yageuza
Nao wana amri juu ya maji kuyageuza kuwa damu
kuwa damu na kuipiga nchi kwa kila pigo
na kuipiga nchi kwa kila pigo kila watakapo.
kila watakapo.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Umeona hapa eleweke nyumbani, chukua Biblia yako, chukua maji pale, yaweke pale mbele yako, alafu soma hiyo Yohana 11 mstari ule wa 6. Wana uwezo wa kuzifunga mvua katika mbingu. Bwana Yesu, kuanzia leo najua umenipa mamlaka ya kulifunga anga, wachawi wasipite, na wale walioingia katika ardhi ninayoishi, walioingia katika nyumba yangu, sasa ninayageuza maji haya kuwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kisha ninawamwagia kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Hata kama ni mtu amepagawa pepo, ninakumwagia moto wa damu ya Yesu, atapiga kelele, atalala usingizi pale pale. Haleluya. Amen. Umepewa nini? Silaha. Lakini kabla hujafanya hivyo, upige magoti, ujitakase. Mungu, naomba unisamehe, naomba toba, rehema, nimekosa makosa nayojua na siyoyajua, ili upate uhalali wa kupiga hayo mapepo. Bila hivyo utayapiga, unashangaa kama alikuwa anaumwa kichwa kinahamia kwako. Haleluya. Unashangaa sasa silaha gani hii nilipewa? Umepewa silaha, hujaelekezwa kwamba pale penye mtutu panawekwaga hivi, wewe umeweka hivi. Lazima ujipige mwenyewe. Haleluya. Yaani unachukua bastola, badala uweke hivi, unaweka hivi. Mwenye makosa ni yule aliyekupatia hiyo bunduki. Haleluya. Sisi tunaona vizuri? Yeye amekwambia nenda kapige risasi. Sasa unapiga, unachungulia, sijui itatokea kule, kumbe inakuja. Simseme haleluya. Inakuja kwako mwenyewe. Kwa hiyo lazima ujitakase kwa damu ya Yesu, alafu uende ukawapige hao wachawi wanaokusumbua usiku na mchana. Amen. Basi somo letu tunaendelea nalo. Wale ambao ndio mara ya kwanza kabisa unahudhuria katika mafundisho haya, huu mwezi Roho Mtakatifu ametujalia neema ya kujifunza juu ya nyota iliyoharibiwa, nyota iliyoibiwa, nyota iliyozikwa au nyota inayotumiwa na mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ninaomba nijikumbushe tu kwa uchache pale tulipoanzia Hesabu 24 mstari ule wa 17. Naomba mtu anisomee hapo, alafu tutaenda sasa mbele kabisa, tutaenda kusoma Mhubiri 9:11.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
namuona lakini si sasa,
Namuona lakini si sasa,
namtazama lakini si karibu.
namtazama lakini si karibu.
Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi
Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi
itainuka katika Israeli,
itainuka katika Israeli,
nayo itazipigapiga pembe za Moabu
nayo itazipiga-piga fimbo za Moabu
na kuwavunjavunja wana wote wa ghasia.
na kuwavunja-vunja wana wote wa ghasia. Bwana apewe sifa. Anasema namuona lakini si sasa, namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli, nayo itazipiga piga pembe za Moabu na kuwavunja vunja wana wa ghasia. Nisomee Mathayo 2 mstari wa 2. Mathayo 2 mstari wa 2 nisome.
Mathayo 2 mstari wa 2.
Amen.
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki,
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
nasi tumekuja kumsujudia.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Si unaweza ukamshangilia hata Yesu kwa makofi? Anasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake kwa mbali, tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Bwana apewe sifa. Narudia tena kwamba nyota ndiyo kama injini ya mtu. Haleluya. Nyota huwa inaibiwa, na wanaposhindwa kuiba nyota huwa wanaifunika isionekane. Unisikilize vizuri. Nyota huwa inaibiwa, na wanaposhindwa kuiba ile nyota huwa wanaifunika ili isionekane, na wakipata nafasi zaidi huwa wanaizika makaburini isionekane na isije ikafufuka tena. Bwana Yesu apewe sifa. Nyota huwa inaonekana, nyota inaonekana. Wachawi wanaweza kumwona mtu yuko Nairobi ambaye atakuwa rais wa Kenya. Wanaweza wakamwona tajiri ambaye yuko Uganda ambaye atakuwa rais wa Uganda mkubwa kabisa. Wanaweza wakamwona tajiri wa kwanza duniani anaishi nchi gani hapa duniani ambaye atafata baadaye. Wasoma nyota wanaweza kuona nyota yako vizuri. Ndio maana mtoto akiwa tumboni anaweza akaja mtu nyumbani kwako akasema, he, naona una kachanga tumboni, haka katakuwa katajiri, haka katakuwa kachungaji haka. Unaona kama anatoa unabii, sio anatoa unabii, anamuona kwa sababu yeye anaweza kuona rohoni. Kwa hiyo anamuona aliyoko tumboni ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nyota huwa inalindwa. Kama huwezi kulinda nyota za watoto wako, zitaibiwa, zitazikwa, zitafunikwa, hazitaonekana. Bwana apewe sifa. Haleluya. Unasema kwamba nyota nini? Kwa nini mnamuita Diamond kwamba ni nyota? Mnashindwa kumuita Boni Mwaitege kwamba ni nyota. Mnaona kumwambia Boni ni nyota ni dhambi, lakini kumwambia Harmonize kwamba ni nyota inang'ara ni rahisi sana na ni vizuri sana. Nani aliumba mbingu? Nani aliumba nchi? Nani aliumba mianga? Nani aliumba giza? Niliwaonyesha katika maandiko kwamba kuna nyota ya alfajiri ambayo ilianguka, ilikuwa inang'aa pale mbinguni. Jina la hilo nyota alikuwa anaitwa Lusifa, alikuwa ni nyota ya alfajiri, nyota iliyoanguka. Hawa wanasema namuona kwa mbali, lakini si sasa. Nyota itatokea katika nyumba ya Yakobo. Maana yake wanamuona Yesu atazaliwa katika nyumba ya Yakobo. Alafu Isaya anaanza kutabiri, anasema atazaliwa mfalme katika Uyahudi, na uweza uko mabegani mwake, na uweza upo mabegani mwake. Anatabiri mtu ambaye atazaliwa, anamuona katika ulimwengu wa roho, anamuona katika maono, anazaliwa mfalme, lakini si mfalme kama wafalme wa dunia, lakini ni mfalme juu yao, atakuwa na mamlaka juu yao. Alafu anaenda mbali, anamuona yeye ni nani tena na atakuja kufanya nini baadaye. Anamuona katika ulimwengu wa roho, nyota. Haleluya. Sasa wanasema kwamba yuko wapi aliyezaliwa? Wanaweza wakaiona nyota lakini wasijue mahali ilipo. Wanaweza wakaona nyota wakajua mahali ilipo, Wakajua mkoa, wakajua nchi, wakajua kijiji, lakini wasijue nyumba. Haleluya. Ndipo wanasafiri wanaenda kuitafuta nyota ili waichukue. Wanaenda kuitafuta. Wanasema walipofika wakaanza kuuliza, yuko wapi yeye aliyezaliwa? Maana tulimuona katika ulimwengu wa roho. Tuliona vitu ambavyo atafanya katika ulimwengu wa roho. Tuliona umashuhuri alionao, tuliona ukuu alionao, tumekuja tumsujudie. Sasa Herode, hao watu wakaenda kumuuliza mpaka Herode, huyu aliyezaliwa ni nani? Herode mwenyewe anashangaa, katika mji wangu kuna mtoto amezaliwa, alafu watu wanakuja kumsujudia. Sijui mnanielewa vizuri? Yaani Herode alikuwa ni mfalme, lakini hana habari kwamba kuna mfalme amezaliwa katika huo mji. Herode alikuwa hawezi kuona katika ulimwengu wa roho. Anawatuma, anawaambia nendeni mkafanye upelelezi, nendeni mkatafute habari za huyo mtoto mahali alipozaliwa, ili mje mniambie, ili nami niende kumsujudia. Eti umezaa katoto, eti watu wanakuja na vizawadi vyao, sijui ametoka wapi, nimetoka Dar es Salaam wifi yangu, nimekuja kuona mtoto mzuri umezaa. Oh jirani, oh tulisoma pamoja, nimesikia umepata mtoto, nimesafiri kutoka Mbeya, nimekuja na zawadi. Amekuja na sadaka ambaye imenenewa katika makaburi, amelala siku 7, amemwaga damu ili aje aibebe nyota ya mtoto wako, lakini wewe unamuona kama mtu mwema. Herode anatuma ujumbe, anasema nenda mkamtafute mahali alipo. Wao wanaona kwamba huyu sasa mfalme ameungana na sisi ili akamuone huyu mtoto naye amsujudie kama sisi tunavyoenda. Anaenda anarudi, hata usio na shaka. Anaenda anarudi, anarudi, ili nasi twende kumsujudie pamoja naye. Kumbe Herode moyoni mwake anapanga kumuua Yesu. Moyoni mwake ameshasikia huyu mtu anayezaliwa ni mfalme na atakuja kurithi ufalme wangu. Weza mtoto alafu waambie kwamba huyu mtoto niliyezaa nilimuona katika maono, ni tajiri. Watamchukua asubuhi tu. Haleluya. Wasipomuua watamfanya taira, watamfanya ndondocha, kwa sababu watachomoa ile nyota, wataenda kufanya nayo kazi, alafu watakuachia hapo zezeta. Unanielewa vizuri? Watu wengi wameibiwa nyota. Watu wengi nyota zao zimeharibiwa. Watu wengi nyota zao zimefunikwa. Wanatembea bila nyota. Wanatembea hawana kibali. Njoo tu hapa mbele nani, njoo, njoo, njoo tu hapa mbele binti yangu. Njoo, njoo tu hapa. Njoo wewe rafiki yangu sana. Njoo, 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 njoo. Nakupenda sana. Njoo. Njoo tukae hapa. Nataka niwe naongea mimi na njoo. Anaitwa nani? Nani? Roda, njoo, njoo Roda. Njoo, njoo. Wewe mzuri sana. Njoo hapa Roda. Kaa hapa. Yes. Kaa hapa Roda. Kaa hapa. Kaa tu mbele hapa kwenye kiti chako hapa. Kaa kwenye kiti chako hapa Roda. Hapa hivi Roda. Ah bwana Roda unaniangusha. Kaa hapa Roda. Njoo tu hapa. Ah, unajua mimi na Roda tunaelewana jamani. Ila nyinyi ndio maana hata mama alipotaka kumfuata akamwambia hapana, anarudi. Kaa hapa hapo Roda. Haleluya. Mpe Yesu makofi alafu mpe na vigelegele pia. Mpe Yesu makofi alafu mpe na vigelegele pia. Amen. Nyota inachukuliwa. Nyota inazikwa chini ya ardhi. Wapo watu wana roho mbaya zao, wana chuki zao. Anatumwa mtoto anaenda kasome. Yule mtoto anaenda ni nyota, anaenda shuleni. Anafika pale, anatandika hesabu, anatandika kama ni science, anapiga kweli kweli mpaka walimu wanaguna.
Unafikiri mwalimu atampenda mwalimu ambaye ni mwizi wa nyota, mwalimu ambaye yeye ni kibaka wa nyota, alafu umempelekea nyota haina ulinzi? Unafikiri atafurahia kuna mtoto anashinda wakati mtoto wake kule ni ndondocha? Si mnanielewa vizuri? Lazima achukue hii nyota apelekee mtoto wake. Lazima achukue hii nyota akawe waziri wa elimu. Eti mtoto anakuletea taarifa, mama mimi nafanya vizuri sana, baba mimi nafanya vizuri sana. Unachekelea, alafu ukiwa kwenye kahawa, ukiwa kwenye ile moja baridi moja moto, mimi bwana watoto wangu wana akili sana, mtoto wangu anagonga mpaka walimu wanatafutana darasani. Nasema siku moja utatafutana kuitafuta nyota uioni. Haleluya. Wenzio watapita nayo kama upepo. Wape muda tu. Amen. Unatakiwa uikumbatie ile nyota. Ghafla ukigundua mtoto ni nyota anafanya vizuri, unamkumbatia kwa jina la Yesu, unamwatamia katika maombi, unamwatamia katika sadaka, unamwatamia katika mifungo, unatamka vitu vikubwa vitokee kwenye maisha yake. Unashangaa wanajaribu kuchukua ile nyota, wanashindwa, wanaanza kumchukia pale shuleni, hawamuelewi tu, mashtaka kila siku hayaishi nyumbani, ni kwa sababu wameshindwa kubeba nyota yake. Haleluya. Leo utasikia kesi, kesho utasikia kesi, kesho utasikia kesi. Ukifika pale sema asante Yesu, mwanangu ni nyota, anaendelea kuumiza vichwa vipasuke kabisa. Haleluya. Unawashindilia kabisa. Unajua mtu mwenye wivu anaumiaga tu, yani hawezi kucheka, hawezi kuonyesha, lakini moyoni ni moto unawaka, ni kala moto liko ndani. Sasa wale wote ambao wanatafuta kuiba nyota za watoto wetu, tunaongeza makaa ya moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Wale wote ambao wamekuwa wanatumia nyota za biashara zetu, tunaweka moto kwenye mikono yao kwa jina la Yesu. Na leo nyota moja itarudi hapa. Nasema leo mtu nyota atafufulika hapa. Atatoka makaburini leo kwa jina la Yesu. Wanaendesha gari kwa ajili yako wataachia leo kwa jina la Yesu. Na wengine waanze kupata ajali sahihi kwa jina la Yesu. Nataka nyota yako irudi. Mateso uliyopata yatosha. Nasema kifungo walichokufunga yatosha. Haleluya. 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 Watu wanasema tuendage mbinguni. Bwana asifiwe. Haleluya, amina. Jirani naomba chumvi. Haleluya, amina. Jirani naomba unga. Haleluya, amina. Jirani niazime nguo niende kwenye harusi. Sema kuazima leo mwisho kwa jina la Yesu. Kugongea chumvi leo mwisho kwa jina la Yesu. Haleluya. Wataanza kugongea kwetu kwa jina la Yesu kuanzia leo. Sijui mnanielewa? Mnanielewa? Waliziba kisima cha kwanza tulikubali, wakazima cha pili tulikubali, cha tatu tunakataa kwa jina la Yesu. Hazibi mtu kwa jina la Yesu. Haleluya. Hazibi mtu kwa jina la Yesu. Na tutawashusha wote waliopanda kwa ajili yetu, tutawashusha kwa jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyekalia mti ulioupanda wewe, aliyekaa juu ya mlima ambao ulikuwa ni miliki yako, tutamshusha kwa jina la Yesu, atatoka hapo mlimani. Mapepo yake amekuwekea tayarudisha kwake. Nasema kansa amekutumia tarudisha kwake. Nyota inapoondoka kuna mambo mengi yanatokea. Wengine wanaugua kansa, wengine HIV, wengine kisukari, wengine mapepo yasiyopona. Nyota haipo. Wenzio wanakula chips mayai. Friji zimejaa mavitu, mayai, mamboga mboga. Wewe umeng'ang'ana na dagaa asubuhi mpaka jioni. Tena dagaa umekula nyama ya kuku hiyo. Ni mchicha tena umegeuka kwa siri sasa huwezi kununua hapo karibu, unaenda kununua mtaa wa 4 ili wasijue hapo karibu kwamba ratiba yako ni ya mchicha. Nasema kwa jina la Yesu, masaa yanakuja, nasema watakutafuta. Haleluya. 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 Nasema majira yamekaribia. Amen. Wana friji moja utakuwa nazo sita ndani yako. Zitakuwa sita ndani ya nyumba yako. Zitakuwa sita ndani ya nyumba yako.
Haleluya. Nasema yoyote amejenga nyumba kwa ajili yako, ile nyumba itazeeka ghafla kwa jina la Yesu. Itazeeka ghafla kwa jina la Yesu Kristo. Alafu kesho utajenga nyumba nzuri ambayo haishi thamani. Unajua kuna nyumba haziishi thamani, eh? Mnaelewa vizuri? Mimi kuna nyumba nimekuwa naiona hapa, unajua nilikuja kukulia maisha yangu ya pili nikakulia hapa Bugarika kidogo kabla hivyo sijaenda Zambia, nikakuwa pale Bugarika. Kuna nyumba fulani ilikuwa pale imejengwa kwenye bustani, alafu kuna nyumba fulani hivi tena walikuwa wanaishi wazungu fulani. Watu wanajenga nyumba zinazeeka, zile nyumba hazizeeki kwa sababu zilikuwa na utukufu ndani. Haleluya! Jenga nyumba yenye utukufu. Haleluya! Kila mtu akipita anakwenda mpaka anajikwaa. Nini? Anashangaa, nyumba inapendeza, nyumba inameremeta, nyumba ina hadhi, nyumba ina mafuta. Pokea kwa jina la Yesu Kristo hizo baraka. Haleluya. Unajenga nyumba mpaka mtu anapiga hesabu ya bilioni ngapi zilitumika, kumbe pesa kidogo tu. Haleluya. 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 Vitu vyetu sisi ni vya thamani. Vitu vyetu ni vya thamani. Bandia zote zibaki kwao kwa jina la Yesu. Sio unajenga nyumba mwaka wa kwanza wa pili imeisha pauka, sema nakataa kwa jina la Yesu. Amen. Sio unaona vizuri? Kama ulikuwa kwenye nyumba ya muda, basi hiyo nyumba ya muda tunakuacha hapo kwa muda kidogo tu, alafu unatoka hapo utamiliki kitu cha thamani hapo mbele kidogo.
Amen.
Utamiliki kitu kizuri hapo mbele kidogo. Hapo mbele kidogo utamiliki kitu kizuri sana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nisomee Mhubiri 9:11. Mhubiri 9:11 isome hapo.
Kitabu cha Mhubiri 9
Inasemaje?
Biblia inasema hivi: nikarudi na kuona chini ya jua
Anasema nikarudi na kuona chini ya jua
ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo,
ya kwamba si
mbio washindao katika michezo,
wenye mbio washindao katika michezo,
wala si walio hodari washindao vitani,
wala sio walio hodari washindao katika vita,
wala si wenye hekima wapatao chakula,
wala si wenye hekima wapatao nini? Chakula,
wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
wala si watu wa ufahamu wapatao nini? Maji,
wala wenye ustadi wapatao upendeleo,
wala wenye ustadi wapatao nini? Upendeleo. Sema upendeleo. Endelea.
lakini wakati na bahati huwapata wote.
Lakini wakati na bahati huwapata. Sasa muulize jirani yako, mbona unaishi maisha ya shida? Kama wakati na bahati huwapata wote, kwa nini yule ana gari wewe huna? Kwa nini yule ana nyumba wewe huna? Kwa nini yule biashara inaenda wewe biashara haiendi? Tatizo nini? Mwambie jibu ninalo, kuna mtu ana nyota yako. Mwambie kuna mtu ana nyota yako. Kuna mtu ana nyota yako. Kwa nini yule pale amesoma na PhD wewe hata darasa la 7 hujaenda? Kama wakati na bahati huwapata wote. Anasema nililoliona katika kuchunguza kwangu, akagundua kwamba nyakati na majira huwapata, nyakati na bahati, nyakati yani majira na bahati zake huwapata wote. Sasa jibu tunalo kwamba nyakati na bahati huwapata wote, lakini katika meza iliyopinduliwa nyakati na bahati haiwapati wote, kwa sababu kuna wengine wamechukua zile bahati za wengine wanazitumia wao. Haleluya. Wamechukua zile bahati za wengine wanazitumia wao. Bahati maana yake ni kupata kitu kwa wakati, ni kupata kitu ambacho ulikuwa hujakitarajia. Ndio maana ya bahati na nyakati huwapata wote. Mtu mwenye bahati huwa anakubalika kila mahali. Bahati ni kibali. Haleluya. Niongelee kibali kwamba mtu mwenye kibali huwa anakubalika mahali popote anaposimama. Roho ya ukataliwa haishi ndani yake.
Roho ya kukataliwa inaishi ndani ya mtu ambaye bahati yake imechukuliwa na anaitumia mtu mwingine. Naweza mkasoma chuo kimoja na mkafaulu wote mkapata daraja la kwanza, kama ni PhD, kama ni degree, kama ni diploma, lakini mkienda kazini mmoja atapata, mmoja atakosa, ama wote mtakosa kama nyota zilishachukuliwa. Haleluya. Unashangaa kuna mtu ana diploma alafu anapata ile kazi ya mwenye degree. Kuna mtu anafanya kazi ya mtu mwenye PhD na yeye ana kadigrii kamoja tu. Alafu unasema kwamba ana bahati yake. Kweli kabisa, umesema vizuri, ana bahati yake. Amen. Na hiyo bahati alionayo, degree kutawala mwenye PhD ni wizi wa nyota. Haleluya. Kwa sababu haki huwa inakaa kwenye haki. Mwenye PhD anatakiwa afanye kazi yenye kiwango cha PhD. Diploma afanye kazi yenye kiwango cha diploma. Haleluya. Lakini tunapokuja katika swala la nyota, unaweza ukang'ara, hauna PhD, hauna diploma, hauna cheti, na ukawa na makampuni makubwa, na ukaajiri madaktari, ukaajiri mainjinia, ukaajiri kila aina wasomi kwenye kampuni zako. Maana yake nyota yako inang'ara, pesa zinatafuta wewe, sio unatafuta pesa. Haleluya. Ili pesa zikutafute lazima nyota iwepo, kibali kiwepo, izaliwe mipango. Haleluya. Mipango ikishazaliwa, pesa zitakuja kwenye mipango zenyewe. Sasa wewe huna mpango, nyota imeibiwa, nyota imezikwa, pesa zenyewe kuzipata ni mbinde. Pesa inamkataa mtu, pesa ni roho inakukataa kabisa. Unafanya kazi, unapiga zege asubuhi mpaka jioni, alafu tajiri anatoroka, anawatumia baadhi ya watu tu ndio anapokea pale mshahara, alafu wewe unashangaa wenzio wamepokea kimya kimya, alafu hujapata mshahara. Unashangaa mnaondoka pale, baadaye mwenzio anakuambia sisi mbona pesa ilikuja, kwani wewe fomu hajakupatia? Mimi sijapewa pesa yangu. Hujapewa ndio, kwa sababu wewe ni nonocha, uko pale. Wewe unasindikiza watu kwenye chakula lakini huwezi kula. Haleluya. Unasindikiza watu kwenye sherehe, mtu anakuambia kuna sherehe leo, kuna pilau, kumbe mwenzio ana kadi mfukoni. Haleluya. Mnafika pale, anasema yule rafiki yangu, anambia hapa anaingia wenye kadi tu. Hapa ingii mtu, hata kama ni rafiki yako ni ndugu yako, naambia wewe kaa pale nje, utawasubiri hapo nje. Haleluya. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana vizuri? Nyota inalindwa, nyota inatunzwa, nyota inaombewa usiku na mchana. Haleluya. Ukiwa hauna nyota utateseka sana. Utateseka sana. Nyota. Leo kuna vijana wengi hawawezi kuoa. Ukiwauliza kwa nini hamuoi, wanakuambia kwamba maisha magumu. Maisha magumu wapi? Haleluya. Hao wenye nazo, hao wenye nazo, hao vijana wengine hao wanaomiliki magari, wanaomiliki vitu wenyewe hizo. Afu nyota ziko tofauti. Pia unaweza ukawa na nyota ya pesa na usiwe na nyota ya ndoa. Haleluya. Tunaelewa vizuri? Kwa hiyo ukawa na pesa na usiolewe, ukawa na pesa na usioe. Lakini tunakuja kwenye swala kweli, anakuambia hajaoa, kweli mambo si shwari, nyota ilishabebwa, lakini kapiga vizuri. Amen. Chembe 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 chembe, yale masalia. Wakichukua nyota, kuna yale masalia salia yale, kwamba unaweza ukafanya kazi ukapata 10,000, ukapitia kiatu kizuri, ukazani ukivaa kiatu utaonekana, unavaa kiatu huonekani, unapitia kanguo kazuri utaonekana, huonekani. Sasa unakuta una vinguo vingi vya kung'aa, ukipita barabarani kila mtu umependeza, yaani nyota yako inang'aa, umependeza, kiatu leo bwana umetoka, yaani umetoka hivyo tu. Lakini mtu akukwambia bwana kuna pesa hapa, sasa unaweza ukapata mpango wa pesa, hayupo. Haleluya. Haleluya. Mpo au hampo? Mnataka nyota zirudi au zibakie huko? Sema rejesha.
Sema nyota njoo kwa jina la Yesu. Pokea nyota yako kuanzia leo. Pokea nyota yako kuanzia leo. Anasema wakati na bahati watu wote kupokea. Ndicho alichogundua kwamba wakati na bahati huwapata wote, lakini kinyume ni kwamba wakati na bahati sasa haiwezi kuwapata wote. Nyota yako ikiwa inang'aa, hata kama watakuweka shimoni, nyota itaonekana. Hata kama watakufunga jela, nyota itaonekana. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Sote, kila mtu anamjua Yusufu alikuwa nani. Yusufu alikuwa nyota. Ndio maana tunasema ndoto unazoota usiweke mabango barabarani. Nimefundishaga, kuna watu hawaelewagi kabisa ninachofundisha. Kila akiota tukaisha mtokea jirani yake, sikiliza, leo ndio kubwa kuliko zote. Kwa hiyo yeye amebakia leo ndio kubwa kuliko zote. Yaani hiyo ndio nyota yake inang'aa hivyo. Haleluya. Ficha nyota, ficha ndoto, ni nyota yako. Mtu anakusoma wewe ni nani? Anasema namuona kwa mbali lakini si sasa. Hawa wanasema yuko wapi aliyezaliwa? Wanamuona kwenye ndoto lakini ni giza. Naona mwelekeo lakini alipo hawajui. Sasa jitu linakuona katika ndoto wewe ni tajiri, linakuona wewe ni tajiri, linaona unaota kabisa wewe ni tajiri, lakini linashindwa kuelewa ni nani, alafu naliibukia hilo hilo, leo nimeota. Ehe, nimeota nina begi la pesa. Alafu na yenyewe anamshukuru Mungu huyu huyu. Anasema asante Mungu kwa kuniletea hii nyota hii. Sasa hapa naanza mpango wa kuibeba hii nyota. Yaani mtu anachukua likikaangio likubwa kabisa, analiweka jikoni, alafu anamwaga mafuta, alafu anawasha moto kabla hajachemka, alafu anaweka ndani, alafu ile likaangio ni automatically akishalirudisha hivi limefunika kule ndani atoke, atajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Haleluya. Shoga shoga. Shoga kwenye ndoto, shosti kwenye ndoto. Wanasema wale wanasemaga wale si ja kwenye ndoto, msera kwenye ndoto. Yaani unampa msera wangu, sikiza ndoto zote. Yusufu, muulize Yusufu kilimpata nini? Walikuwa ni ndugu wa tumbo hili moja. Kaka zangu njooni msikilize. Leo nimeota ndoto. Tulikuwa shambani, tumekusanya miganda. Bwana ile miganda yenu sikaanguke kainamia mganda wangu. Dogo hii nyota ndoto gani? Labda walikuwa walishaona kuna mtu atatokea lakini hawajai, kuna utandu. Sasa wanagundua kwamba kumbe tunaye nyumbani. Huyu ndiye atakuja kuwa mfalme huyu. Ndio yule tunamuona kwenye ndoto. Wangali wanafikiria fikiria, dogo tena anarudi nde. Sikiliza, leo ndio kubwa kuliko zote. Kuna ng'ombe 7 walikuwa wanachunga, 7 wanono, 7 wamekonda. Sasa bwana, wale waliokonda walikuwa upande wangu sijui, alafu wale wengine wale wakamezwa na wale. Sema dogo, tumekuelewa ila hatujakuelewa vizuri. Mara ya tatu anatokea kama mnavyoonaga vile vikatuni, wanasema wanaitaga nani na nani wale? Kuna wale panya na yule nani wanaita Tom and nini? Sasa kanakuja kale ka Tom and Jerry kanaenda kwa Jerry sasa kumwambia kilichotokea usiku. Te, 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 te. Sasa unasikiliza mzee. Sasa leo ndio kubwa. Sasa Tom and Jerry yule hana urafiki. Wewe ukimwambia anaanza kukupelekesha. Haleluya. Bana, leo nimeota kulikuwa na nyota 12, yani nyota zote 12 zikashuka alafu zikaniinamia. Nasema haya dogo zikakuinamia. Haya sawa, hamna shida. Na makofi wakampa. Wakabaki nayo wapi? Akaenda akamwambia na babake. Babake akagundua huyu nyota, akaliweka moyoni.
Kakatumwa, babake naye alikuwa namna kulinda mtoto, sijui ni mpango wa Mungu ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hakuweza kulinda ile nyota. Akakutuma, haya nenda kawaangalie ndugu zako wapelekea chakula, kama vile vile Daudi alivyoenda. Haya, ke. Kalipotokea kwa mbali, bunge likakaa likasema, yule muota ndoto anakuja. Yule muota ndoto anakuja. Sasa mnasemaje? Kuna wakati mwingine tena leo tumalize. Wakapanga kumuua Yusufu kwa sababu ya ndoto zake. Sio kwamba Yusufu ana hela, sio kwamba ana mashamba, sio kwamba ameandikiwa urithi, ndoto. Wameshamuona atakuwa nani baadaye. Chuki ina tumbo toka litoke. Wanaweka sumu kwa ajili wamegundua ndugu yao atakuwa nani baadaye. Wanapanga kumwaga damu yake. Ndipo Mungu akamwingia mmoja kati yao. Akasema huyu ni damu yetu, tusimuue. Tumuuze kwa Ishmaeli. Aende tu akafie huko mbele. Manake hao ukienda naye bwana hawajai kwenda na mtu akarudi. Sasa mzee tunamwambiaje? Mpango. Tuchimbe shimo hapa, alafu tuchukue kondoo tuchinje, manguo yake tumnyang'anye, tulalue, tumwagilizie damu, tutampelekea baba, tumwambia mwanao ameliwa na wanyama wakali. Watu wanaunda mauti kwa ajili ya nyota yako. Tena wanakaa kikundi, ni ndugu zako. Je, huyo si ndugu yako kuzaliwa naye pamoja? Na anajua uchawi, anajua kusoma nyota vizuri. Unapeleka kimbele mbele kila siku unamwambia eti nimeota ndoto. Utaota sana. Wewe, acheni kujiingiza kwenye maisha ya watu. Unaingiza miguu na mikono eti huyu ni rafiki, hakuna rafiki kama huyu. Kuna ndugu kama ndugu ya Yusufu? Niwaulize, kuna ndugu kama ndugu ya Yusufu? Mnajua idadi ya watu ambao maisha yao yameharibiwa kwa sababu ya kuamini watu kupita kiasi. Unakuwa rafiki na mtu lakini kuna maeneo mwiko hatakiwi kuyajua. Hayo ni maisha yako. Haleluya. Nimechumbiwa, nataka kwenda kutolewa mahali. Just sikilizeni, yuko hapa, nimechumbiwa. Mara kaisha nyoka mbio 500 1000, nimeshachumbiwa tayari. Nasema mwaka huu mtakula wali. Nani atakula wali? Nani amekwambia? Nani? Umeshamaliza kazi. Utajira mwenyewe. Haleluya. Nani atakula wali? Au unaenda kuambia eti Chosti, nimepata mchumba mwenye pesa, mwenye gari, sijui mwenye nini. Wewe wenzio waliolewa kimya kimya, harusi ilitangazwa ghafla, mali zimeshatolewa, kila kitu kimeshapangwa hadi ukumbi. Haleluya. Acheni kuyachukua maisha yenu, mnayabeba kichwani, mnaanza kuyanadi mtaani, alafu baadaye mnaanza kumlaumu Mungu. Wewe ni nyota, umejizika wewe, umewaamini watu wasioaminika, wamezima nyota yako. Lakini leo tutairejesha kwa jina la Yesu. Leo tutaifungua kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kila aliyeikumbatia nyota yako nasema ataiachia kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Jina lipitalo majina lote liko hapa leo. Haleluya. Biblia inasema kwamba alimwaga damu kwa ajili yetu sisi. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Haleluya. Alijeruhiwa kwa ajili yetu sisi. Nisomee Isaya 53 mstari ule wa 4 kama sikosei. Nataka unielewe vizuri vile kwamba Mungu yeye anaweza kurejesha yote. Miaka yote iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na parare, tunutu na nzige itarejea leo kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sio jina jingine. Nisomee hiyo. Inasemaje?
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
amejitwika huzuni zetu,
amejitwika huzuni zetu.
Lakini tulidhania ya kuwa amepigwa,
Lakini tulizania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa,
amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Hii ni ahadi ambayo inatangazwa. Hakika Mungu akisema hakika, lile neno analibadilisha kwa machozi peke yake. Bila machozi haliondoi. Alimwambia Isaya, nendo kamwambia Hezekia, ugonjwa alionao atakufa, hakika hatapona. Lakini Hezekia akakumbuka kazi alizozifanya mbele za Mungu, akasema nyota yangu haiwezi kazimika namna hii. Akageuka akalia kwa machozi. Kisha Mungu akamwambia Isaya, nimeyasikia machozi, nimeyatazama machozi yake, nimesikia na kilio chake. Rudi ukamwambie kwamba ugonjwa alionao atapona. Mungu akamwambia Adam, hakika matunda ya miti yote mwaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati msile. Mtakapokula hakika mtakufa. Na mauti ikaanzia hapo. Biblia inasema nyoka akamfuata Hawa, akatumia ile rekodi ambayo Mungu aliitumia. Akamwambia ati Mungu aliwaambia nini? Ati Mungu alisema nini? Yaani akawatega kwanza kwamba ati Mungu alisema nini? Ati umeota ndoto gani wewe? Unaotaga ndoto gani? Ati mimi naota kila siku ndoto nafukuzwa. Kuna jitu tu linakutega ili uliambie ndoto zako. Linaonekana kama jema, linakwambia mimi naotaga ndoto. Ati mimi naota ndoto sizielewi. Ati mimi naota ndoto za mabegi ya hela. Ati mimi naota ninamiliki biashara kubwa, nina magari. Kumbe linakutega tu ili lione wewe nini kimewekezwa ndani yako. Limeshindwa kugundua nyota ulionayo. Sasa ndipo nasema hata mimi naotaga, tena mimi ni tajiri kabisa, chumba zima limejaa pesa, mimi ni tajiri kabisa, na wajengea hata ndugu zangu majumba. Anasema sawa sawa kabisa, naona wewe ni kama mimi, tunaendana. Sasa wewe unaweza ukawa rafiki yangu na mimi naweza kuwa rafiki yako. Sijui kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nyoka akamtega Hawa, akamwambia ati Mungu alikwambia nini? Alimwambia nini mume wako? Aliwaambia nini Mungu? Akasema Mungu alituambia kwamba tunaweza kula matunda yote ya bustani hii na tukailima na kuitunza, lakini matunda ya mti ule wa ujuzi wa mema na uzima tusile. Akamwambia, sikiliza nikwambie, matunda yale amewaficha kwa sababu mkila mtafanana naye, mtakuwa kama Mungu. Nyinyi ni Mungu, hamjijui Bwana. Kula matunda mfanane na Mungu. Akasema hatuwezi kula. Akamwambia, hakika nakwambia ukila haufi, bali utafanana na Mungu. Hakika lile password likaingia, hakika pa likaenda ndani, likaugawanya moyo. Kwa sababu akaangalia, nimejaribu kumwambia hivi haelewi, nimejaribu kwenda naye hivi haelewi, nampiga na password kwa sababu Mungu namuelewa vizuri. Neno hakika kwake huwa halibadiliki, nami nampiga na hilo hilo, hakika mkila hamtakufa, mtafanana na Mungu. Akachuma yale matunda akala. Baada ya kula akajikuta yuko uchi, na shetani akaondoka amemaliza kazi. Ndivyo wanavyokutega watu wabaya. Wakishabeba nyota wanakuacha kavu kavu, wanakuacha unakula mboga za majani, wao wanakula mikate, chips, mayai, siagi katika majumba yao, vitu vizuri, waendesha magari mazuri, wewe umeng'ang'aa tu barabarani, rifti saa rifti saa rifti saa. Nafanya zoezi, naenda mjini na zoezi, nafanya zoezi. Mimi niko kwenye zoezi bwana, daktari anaandikia. Daktari kuandikia zoezi wapi? Hata 500 ya kupanda gari huna, kwa sababu nyota walishabeba. Sema rudisha. Haleluya. Sema rudisha. Majambazi lazima waachie nyota. Lazima waachie nyota walizoweka makaburini. Lazima waachie nyota walizoweka chini ya bahari. Lazima warejeshe nyota walizoweka kwenye vichuguu. Haleluya. Haiwezekani mtu anaamka alafu wanaotumia vitu ambavyo sio vyao wana matatizo. Amen. Anaamka na shangeti ana katauro kamoja tu, hata ndani hana nguo. Haleluya. Kajifunga tairi alafu na mswaki lake kubwa sana. Anaamka anatembea kwenye nyumba ya mtu. Aliiba nyota akajengea, anatembea kwenye nyumba yake ya mtu na mara aende anaharibu maji ya mtu. Hata anahama. Mama fulani, vipi huko si? Yeah, mara kaenda jikoni, mara kaenda wapi?
Sio vya kwake, ni vitu vyako wewe. Kuna mtu anavitumia. Kuna mtu anajidai leo katoka na gari hii, kesho katoka na gari hii. Nasema atatoka na miguu kwa jina la Yesu. Majira na nyakati tunahesabu kuanzia tarehe ya leo. Haleluya. Tunahesabu majira na nyakati kuanzia tarehe ya leo. Atatoka na miguu, utambaa na gari na watoto wako. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Sema napokea kwa jina la Yesu. Nisomee Kutoka 31 mstari wa kwanza. Kutoka 31 mstari wa kwanza. Naomba unisomee hapa. Naomba unisikilize vizuri tulimalize hili somo alafu kazi ifanyike. Haleluya. Amen.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
Bwana akanena na Musa na kumwambia, angalia,
angalia, nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri,
nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda,
mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu
nami nimemjaza roho ya Mungu katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina,
katika hekima na maarifa na ujuzi na mambo ya kazi ya kila aina, ili abuni kazi za ustadi,
ili abuni kazi za ustadi, kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha, usoma mpaka 15, na wa shaba,
kuwa fundi wa dhahabu na wa fedha na wa shaba, na kukata vitu kwa kutiwa mahali
na kukata vitu kwa kutiwa nini mahali, na kuchora miti,
na kuchora miti, kufanya kazi ya ustadi iwayo yote.
na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Simchapie Yesu makofi. Kama umeelewa kitu hapo, mpe Yesu makofi. Inasema Bwana akanena na Musa akamwambia, angalia, nimemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Huri, mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, nami nimemjaza roho ya Mungu. Amen. Mtu ambaye nyota yake inang'ara, amejazwa roho ya Mungu ndani yake, amejazwa roho ya maarifa, amejazwa roho ya ubunifu, amejazwa roho ya kuzalisha, sio kupunguza, ya kuongeza. Ana maarifa ya kila namna. Haleluya. Huyo ni mtu ambaye nyota yake inafanya kazi. Ni mtu ambaye hana muda wa kukaa kupiga lielieliele zaidi ya nusu saa. Huo muda hana. Huo ni muda wa kazi. Haleluya. Huo ni muda wa kubuni, ni muda wa kuongea na Roho Mtakatifu. Anasema nimemjaza roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ubunifu, nimempa Bezaleli ambaye ni wewe. Pokea kwa jina la Yesu. Roho ya ubunifu iwekwe ndani yako kuanzia tarehe ya leo. Roho ya maarifa iwekwe ndani yako kuanzia tarehe ya leo. Roho ya hekima iwekwe ndani yako kuanzia tarehe ya leo. Na nyota yako ianze kung'aa kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Sumpe Yesu makofi mengine. Sumpe Yesu makofi mengine. Sumpe Yesu makofi mengine. Sumpe Yesu makofi mengine. Unashangaa anayemlisha mwingine tende, anayemlisha anatumia nguvu, ambaye anakula tende alafu yeye anakula kwa malengo tu, acha kidogo, acha kidogo. Kwa kinywa mtu hukiri hata kupokea wokovu. Haleluya. Kwa kinywa mtu hukiri hata kupokea wokovu. Unaporejesha kwa kile kinachotoka madhabahuni, pokea na pokea, pokea na pokea, pigia Bwana kelele, shangwe na nderemo vinasikika. Mbingu inasikia kuna watu wako hapa tayari kupokea. Malaika wanatumwa, nenda. Haleluya. Lakini mbingu inaangalia kuna mtu anakomaa, lakini anayokomaa nao hawaeleweki. Nyota je, zimeendelea kufungwa? Nasema leo kuna nyota itafunguliwa hapa. Nasema kuna nyota itafunguliwa hapa. Kuna nyota itafunguliwa hapa. Kuna nyota itafunguliwa hapa. Na kama kuna tumbo la kuzaa nyota limefungwa hapa, nasema leo litafunguliwa kwa jina la Yesu. Kama kuna tumbo ambalo limebeba nyota na limefungwa, litafunguliwa kwa jina la Yesu kuanzia leo. Kuanzia leo matumbo yaliyobeba nyota yatakuwa huru kwa jina la Yesu. Tumbo ambalo limebeba nyota Limebeba waziri wa ukweli, limebeba spika wa bunge wa ukweli, limebeba tajiri, daktari, maprofessional wale madaktari. Tumbo ambalo namuona tumbo ambalo limebeba mtu atakuwa ni waziri kule katika Umoja wa Mataifa, alafu lile tumbo limefungwa. Nasema litafunguliwa kwa jina la Yesu, litafunguliwa kwa jina la Yesu. Namuona John anafanya kazi katika hospitali moja ya Uingereza, yeye kama daktari mkuu, lakini tumbo litakalomzaa limefungwa na lifunguke kwa jina la Yesu Kristo. Simama mahali alipo, simama, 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 simama. Nataka hilo tumbo lifunguliwe mara moja. Simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Nataka tumbo ambalo John atatoka, ambaye atakuwa pale Uingereza katika hospitali moja hivi, atakuwa ni mkuu sana katika kurabasheketete. Inua mikono yako, inua mikono yako. Nasema hilo tumbo ambalo limembeba John na limefungwa lifunguke kwa jina la Yesu. Funika macho yako. Nitakapokutangazia kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, hilo tumbo litafunguka. Inua mikono yako namna hiyo, inua mikono yako namna hiyo, maana aliyenena yuko hapa na anatawala milele yote. Nasubiri watu wakae kwenye position zao, kila mtu akae kwenye mahali pake, alafu John apatikane. Yuko John hapa, wako majoni hapa, wamefungwa, matumbo yamefungwa. Nataka John atoke kwenye hilo tumbo naende akawe kiongozi kule Uingereza kwa jina la Yesu. Moja, mbili, inua mikono juu. Tatu, nne, tano, sita, saba. John, njoo kwa jina la Yesu. Tumbo lilomfunga John, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funika macho. Moja, mbili, moja, tatu. Nikisema saba, fungua macho. Miali ya moto itaingia kulifungua hilo tumbo ambalo John amefungwa. Inua mikono, funika macho. Moja, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba. Fungua macho, pokea, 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 pokea. Wanasema yuko wapi aliyezaliwa? Nami nauliza tumbo ambalo limemfunga John liko wapi? Taka John aonekane, hata kama yuko katika tumbo la mtoto ambaye ni mchanga kabisa, lakini hilo tumbo limeshaonekana kwamba litazaa nyota. Nataka hilo tumbo lifunguliwe kwa jina la Yesu, limeshapatikana. Nataka hilo tumbo lifunguliwe. John atazaliwa katika tumbo la mwanamke huyu. Tumbo lako limebarikiwa. Ukiwa umesimama namna hiyo, naomba mtu mmoja anisomee.